Tumepata habari ya kwamba jeshi limetoka Bukavu, wamekamata watu kwa nguvu, waonyeshe manjia ya kushuka Maluvunge, washuke Mabwegera, washuke fasi zingine. Hilo halitaogopesha wazalendo. Wazalendo wapo juu ya kupigana vita, na hilo nataka niwaambie ya kwamba hii sauti ifikirie watu wanaokuwa pamoja na adui, na ifikirie adui ya kwamba wazalendo wapo kwa ajili ya kutetelea nchi na wapo juu ya kupambana na nchi, na wale wanaojiweka mahali ambapo wao wanajiweka kuwa maadui, ni lazima ukishikwa wewe msaidizi wa adui unapaswa kukabiliwa na hatua kali kubwa sana. Ojo zenu hazitaogopesha na hazitakimbiza watu. Maojo yenu mnapeleka ya mingi inasikilika, mea haitafanya chochote na haitasaidia chochote. Peleka audio yako kadiri vile unavyojua wewe peke, mimi ujue ya kwamba mzalendo yupo kwa ajili ya kudefend nchi yake, iko juu ya kupambania nchi yako. Mulisha sema sana, Foka Mike ni muasi, Foka Mike ni muasi, Foka Mike ni muasi. Haitaregeza wazalendo ili wamchukulie Foka Mike kama ni adui. Foka Mike ni mzalendo, hiyo tunaijua, na wengine ni wazalendo. Neno la mwisho tunasema ya kwamba wakongomani wote, anayetoa sauti ni mkongomani mwenzenu. Kongo itakombolewa na wakongomani wote pasipo kudanganyana na pasipo kuwa na santima ile ambapo nyinyi mwenyewe unajua. Na wale wanaojitolea kwamba wataambia wazalendo waache kupigana juu ya faida ya M23, ila haiko na haitakuwepo. Mzalendo anapigana mpaka mzalendo wa mwisho. Tunajua siri yote ya M23, tunajua siri ya FC Congo, na tunajua siri ya RCD, tunajua siri ya Alliance. Mtusi atumikie faida ya mkongomani na mtusi atumikie faida ya muutu, anatumikia faida ya mtusi. Anaweza kaweke wewe muutu, anaweza kaweke wewe tuseme muutu, umtumikie, akisha pata faida yake anakumaliza wewe mtusi. Kagame aliweka Pasteur Bizimungu. Wakati alipata madaraka, Bizimungu hana kazi. Wakati ya RCD ba Wamba dia Wamba, ba Emili Ilunga na vingine na vingine na vingine, walipopata madaraka mwisho walienda weka Azarias Ruberwa. Wakati wa mzee Desire Kabila anakufa, wakati Watusi waliona kwamba wamepata, walichukua wakamuweka Joseph Kabila Kanambe Hippolyte. Mwisho wake alienda uwa watu wote ambapo walijua siri yake na waliomweka wa mzee Madoa Madoa na wa mzee Lweta na vinginevyo. Hata wewe Corneille Nangaa unapotumika hapo unatumikia masilahi ya Watusi. Aliyokuweka hapo ni Joseph Kabila. Joseph Kabila ni Mtusi, si Mkongomani kama wewe. Na kama unajua kama unatumikia masilahi ya Wakongomani, wewe Joseph Nangaa, aliyokuweka hapo ni Joseph Kabila, na Joseph Kabila hatatumikia masilahi ya Wakongomani. Namaliza. Kwa hiyo nataka niwaambie Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, tuache maaudio ya kutaka kurudisha watu nyuma na maaudio ya kutaka kuzubaisha watu. Wazalendo wanapigana mpaka mwisho wa dunia. Nitawakumbusha 96 kama Kabila Rola alipata madaraka ni kwa ajili ya wazalendo wa Fizi, Uvira na walipofanya resistance ya miezi 6 pale Fizi, ndio maana Kabila alipata nguvu. Na we Nangaa, weye na Berti Bisimwa, Watusi waisha kuwa macho, hawatawaachia pa ya kwamba nyinyi muwe wa rais wa hii nchi. Watakao kuwa wa rais wa hii eneo ambapo watachukua watakuwa ni Watusi. Asante, si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle, mzee dola kubwa. Pata habari, utaizarau leo lakini kesho utaona faida yake. Wazalendo waza waza ni waza waza ni vita kwenda mbele.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV. Tukiwa asubuhi mapema kabisa, mapema mida za saa moja, saa moja hivi za kuamka amka, inabidi kuwasalimu watu wote pia na kuambia nini ambacho kilichopita kwenye shamba la mapambano sehemu mbalimbali na historia ya nchi iko namna gani.
Ya leo tutakuwa na moja kati ya wapiganaji wa Yakutumba ambao watu wengi kwa sasa wanashutumu wazalendo. Kuna audio mingi ambazo zimezagaa kwenye mtandao ya kijamii, pia SMS za wengi zilikuwa zikiulizia kwamba kwa nini M23 inaendelea kupigana, lakini tokea wamemsimika Amuri Yakutumba kwenye namba moja ya kupigania nchi, ila mpaka sasa hajafanya chochote. Utakwenda kumsikiliza moja kati ya majeshi wake wa karibu ambaye ni Dola Kubwa, atakwenda kutuelezea nini ambacho kinachoendelea. Pia usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment, kwa kuwa video nyingi ambazo unakuwa mkiacha hamulike zinapata tatizo, huwa zinavutwa, huwa zinaleta tatizo. Tuambie sauti yetu unasikia ukiwa sehemu gani. Pia utuambie una tufata sauti inatoka nyororo haiza inakuwa na tatizo lake. Tunakuomba utuandikie kwenye comment unatufuata ukiwa sehemu gani. Yeah. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nikwambie kwamba mji wa Luvungi pia Sange kurudi nyuma unashikwa kwenye mikono ya wazalendo pia na jeshi la taifa ambao wanakwenda kuimarisha usalama hizo sehemu zote. Ikiwa una mchango kama vile maoni yako ambao ulipenda yapite kwenye Iyamba Lyetú TV, unaweza ukaisukuma kwenye WhatsApp yetu +243 83 21 97 507, +243 83 21 97 507. Hiyo ni namba yetu ya WhatsApp. Pia na hizo ambazo zinazojiandika hapo ndo namba ambazo unaweza kuzituma kwa msaada. Unaweza kutumia kwa msaada ya kusaidia waza ambao bado wanajitolea kutetea nchi yako. Basi ndugu mtazamaji, na kukukaribisha uweze kumsikiliza Dola Kubwa ambaye ni jeshi mkubwa, jeshi wa karibu wa William Amuri Yakutumba. Nini ambacho kinatuma, sababu gani hawajapigana kwenye shamba la mapambano? Basi nakuomba karibu kumsikia.
Asante mara tena ni Dola. Asante mara tena ni Dola Kubwa mara tena huyu. Na tulishasikia sauti za Wakongomani wengi wanasema ya kwamba sisi tuko kimya, hatufanye kazi. Jeshi la William Amuri Yakutumba, asa muvuma William ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono, aiza wazalendo. Nasema kama Mkongomani, nasema kama mzalendo. Tumefata sana sauti za watu kwa maredio sosio ya kwamba mzee William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire alikuja Uvira ili kwenda kufanya kazi Bukavu, Goma, nafasi zingine, lakini anakuwa na muda mrefu hafanyi chochote. Wengine wanasema ya kwamba labda ameisha uzikana, wengine wanasema vitu vingi, lakini napenda niwaonyeshe kitu kimoja. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono, Komanda Force numero 1, amepewa madaraka ya haraka haraka. Amepewa madaraka ya haraka haraka ili kufanya kazi ya kuokoa eneo yetu aiza udongo wetu wa kidemokrasia ya Kongo. Na wakati alipopewa hiyo madaraka ya haraka haraka, ikiwa kama anakawia sana, inamuomba kwanza akusanyishe makundi yote yanayopatikana ndani aiza zaidi ndani ya kidemokrasia ya Kongo na eneo hii ya Sud Kivu na eneo zinginezo ambapo zinapatikana wazalendo. Sasa hauwezi ukafanya kazi na watu ambapo huwajui. Ndio shida moja ile. Watu wanasema vitu vingi. Tumefuata watu kwa mitandao wanasema William aisha kuwa na mwezi mzima, anaenda asema ataenda pigana Uvira, ataenda pigana Bukavu, atapigana Kamanyola, atapigana wapi? Me alipewa wazifa huo na anatumika na watu ambapo yeye hawajui. Ni vitu vinafanyika haraka haraka sana. Kwanza ajue makundi yanayopatikana kwenye eneo alipewa zile kundi, hesabu kwanza ya watu na hesabu ya masilaha na vinginevyo. Vita si mchezo. Vita si mchezo, vita ni logistike. Ukisema logistike unakwenda ni vitu vingi sana ambavyo inapaswa kukua pale. Kuna madawa, kuna chakula, kuna risasi, kuna vitu vingi. Na hivi vita ambapo mzee alipewa hiyo kazi ya iokoa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo kwenye mikono ya waadui, wavamizi na wale wa teroristi, wauaji, mabakaji wa M23, inaomba alifanya vitu vya haraka haraka sana ili apate kujua makundi yanayopatikana eneo ambapo yeye amepewa ni makundi ngapi, wanao hesabu ya watu na hesabu ya watu wenye kuwa na silaha. Ni vitu vinaomba sana, ni kazi ambapo alifanya haraka haraka, mimi alishamaliza kila kitu. Watu wamekomante vitu vingi sana. Mzee amekawia, mzee amekwisha kulipwa pesa, mzee anakuwa mtu wa M23. Watu wamesema vitu vingi sana, na mpaka leo watu angali wanasema vitu vingi sana. Wanasema mzee alitoka Fizi kufika kwenye tarafa la Uvira, mpaka leo hajafanya chochote. Anafanya nini? Hiyo ndiyo shida ambapo mzee anayo na ameisha imaliza. Shida kubwa ilikuwa kwanza eneo ambapo mzee alipewa ajue magrupe aiza makundi inayoshikilia silaha ya wazalendo ni makundi mangapi. Pili, hesabu ya watu ambapo wanapatikana ndani ya makundi hayo ni hesabu ya watu ngapi? Tatu, baadhi ya makundi wana silaha ngapi? Ndio shida ambapo imetokea hii, na ndio maana mmesema vitu vingi sana, lakini nawaomba vitu vimeisha. Mzee amekwisha kujua makundi ambapo atamiliki ni makundi mangapi, na pia amekwisha kujua wanaoshikilia silaha ni makundi mangapi. Kwa hiyo kazi unapaswa uifanye, umejua ninafanya kazi na watu wangapi na ninafanya kazi na watu wanani. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo Wakongomani wote msiwe na wasi. Mzee hakulala, mzee hakuzubaika, wala mzee hajapewa rushwa. Mtu ambapo hakulake rushwa ya adui ni William Amuri Yakutumba, mkombozi visionary mbeba maono. Na kazi ipo tena, kazi ya mzuri sana. Mipangilio ya vita, aidha mipangilio ya kijeshi sio kama mipangilio ya waraia. Raia anapenda leo leo mvua inyeshe na buyoga yote. Me jeshi ni kitu kikubwa sana, kinaomba mpaka kuwa na angalisho. Ninabeba watu wangapi kwenye shamba la vita, na wale watu ambapo ninabeba watakula nini, wataishi namna gani, watatunzwa namna gani? Ndio shida ile. Sasa waraia wanataka leo leo tu na vita vianze, leo leo tu wasikie vita vilishaanza. Me ni lazima kijeshi, ni vitu vinaomba nabeba watu, wale watu wana mahitajio gani, na yale mahitajio ni lazima tuwafanyizie yale mahitajio na wapate yale mahitaji. Ndio shida ile. Lakini najua vitu vyote vimeisha, kinachobakia ni kufanya tu kazi. Makomanteri iko mingi sana kwenye maredio sosio, matusi iko mingi kwa maredio sosio, na wengine wanasema vitu vingi vya kuregeza watu, lakini sisi tuko juu kufanya kazi. Nisikia mtu mmoja anasema ya kwamba aske mkifanya kazi nyinyi mnasaidia Tshisekedi mtapewa nini? Sisi wazalendo, sisi wakongomani tunafanya kazi ya kupambana na adui mvamizi na wale wauaji na wabakaji, sio kwamba tupewe kitu. Tunapenda tupige wale watu waondoke, ili sisi wakongomani tubaki ndani ya nchi yetu. Hatupiganie juu tupewe cheo, hatupiganie juu tupewe chochote, ila tunapigania juu nchi yetu ibakie na amani, kila mtu ajisikie ana amani ndani ya nchi yetu. Hatupigani juu ya kusema labda tutakuwa na maendeleo yetu, hapana. Tunapigania juu nchi ibakie ya Wakongomani, kila mtu ajisikie kama iko ndani ya nchi yake. Na adui ni lazima tutapambana naye, na adui leo ana nguvu kupitilia sisi Wakongomani wenyewe, ndio tunampa adui nguvu. Lakini sasa sisi kama vile wazalendo, sisi kama vile Wakongomani, adui alipambana na FARDC, adui hajapambana na wazalendo. Mimi najua adui ameshapambana na wazalendo ile eneo ya Mwenga, na sisi tunataka ya kwamba tuangalie kwanza nguvu za adui, juu adui hana nguvu. Adui anatumikisha siasa na pesa. Adui anatumikisha siasa na pesa. Sasa sisi hatuhitaji pesa na hatuhitaji siasa yoyote tofauti ya nchi yetu ibakie kuwa yetu na udongo wetu ubakie kuwa wetu, tofauti ya ile mambo ya madaraka hatuna, mambo ya vinginevyo hatuna. Kwa hiyo hilo ndio nataka niambie ndugu zangu wa Kongomani ya kwamba kuna watu wengi wanasema hamutaweza, watu wanasema vitu vingi, lakini tunajua umoja wetu, nguvu zetu, tutaweza chochote kile. Na kwa hiyo kama wewe ni Raia, wewe ni mwananchi, makomantere ni mengi sana, mmeshasema vitu vingi ambavyo nyinyi hamjui. Mambo ya kijeshi ni mambo makali sana na ni mambo ambapo inaomba ndugu yangu, usijua kwamba labda unatoka mnyumba yako unatoka na kwenda kupigana, weye unaenda kupigana, risasi inatoka wapi? Chakula inatoka wapi? Dawa inatoka wapi? Na vinginevyo vinatoka wapi? Ni lazima hiyo yote inaomba nini? Mpambanaji apanua akili yake. Najua mambo ipo sawa na ipo vizuri sana, na hata kama leo tumepata habari ya kwamba jeshi limetoka Bukavu, wamekamata watu kwa nguvu, waonyeshe manjia ya kushuka Maluvunge, washuke Mabwegera, washuke fasi zingine. Hilo halitaogopesha wazalendo. Wazalendo wapo juu ya kupigana vita, na hilo nataka niwaambie ya kwamba hii sauti ifikirie watu wanaokuwa pamoja na adui, na ifikirie adui ya kwamba wazalendo wapo kwa ajili ya kutetelea nchi na wapo juu ya kupambana na nchi, na wale wanaojiweka mahali ambapo wao wanajiweka kuwa maadui, ni lazima ukishikwa wewe msaidizi wa adui unapaswa kukabiliwa na hatua kali kubwa sana. Ojo zenu hazitaogopesha na hazitakimbiza watu. Maojo yenu mnapeleka ya mingi inasikilika, mea haitafanya chochote na haitasaidia chochote. Peleka audio yako kadiri vile unavyojua wewe peke, mimi ujue ya kwamba mzalendo yupo kwa ajili ya kudefend nchi yake, iko juu ya kupambania nchi yako. Mulisha sema sana Foka Mike ni muasi, Foka Mike ni muasi, Foka Mike ni muasi. Haitaregeza wazalendo ili wamchukulie Foka Mike kama ni adui. Foka Mike ni mzalendo, hiyo tunaijua, na wengine ni wazalendo. Neno la mwisho tunasema ya kwamba wakongomani wote, anayetoa sauti ni mkongomani mwenzenu. Kongo itakombolewa na wakongomani wote pasipo kudanganyana na pasipo kuwa na santima ile ambapo nyinyi mwenyewe unajua. Na wale wanaojitolea kwamba wataambia wazalendo waache kupigana juu ya faida ya M23, ila haiko na haitakuwepo. Mzalendo anapigana mpaka mzalendo wa mwisho. Tunajua siri yote ya M23, tunajua siri ya FC Congo, na tunajua siri ya RCD, tunajua siri ya Alliance. Mtusi atumikie faida ya mkongomani na mtusi atumikie faida ya muutu, anatumikia faida ya mtusi. Anaweza kaweke wewe muutu, anaweza kaweke wewe tuseme muutu umtumikie, akisha pata faida yake anakumaliza wewe mtusi. Kagame aliweka Pasteur Bizimungu. Wakati alipata madaraka, Bizimungu hana kazi. Wakati ya RCD ba Wamba dia Wamba, ba Emili Ilunga na vingine na vingine na vingine, walipopata madaraka mwisho walienda weka Azarias Ruberwa. Wakati wa mzee Desire Kabila anakufa, wakati Watusi waliona kwamba wamepata, walichukua wakamuweka Joseph Kabila Kanambe Hippolyte. Mwisho wake alienda uwa watu wote ambapo alijua siri yake na waliomweka wa mzee Madoa Madoa na wa mzee Lweta na vinginevyo. Hata wewe Corneille Nangaa unapotumika hapo unatumikia masilahi ya Watusi. Aliyokuweka hapo ni Joseph Kabila. Joseph Kabila ni Mtusi, si Mkongomani kama wewe. Na kama unajua kama unatumikia masilahi ya Wakongomani, wewe Joseph Nangaa, aliyokuweka hapo ni Joseph Kabila, na Joseph Kabila hatatumikia masilahi ya Wakongomani. Namaliza. Kwa hiyo nataka niwaambie Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, tuache maaudio ya kutaka kurudisha watu nyuma na maaudio ya kutaka kuzubaisha watu. Wazalendo wanapigana mpaka mwisho wa dunia. Nitawakumbusha 96 kama Kabila Rola alipata madaraka ni kwa ajili ya wazalendo wa Fizi, Uvira na walipofanya resistance ya miezi 6 pale Fizi, ndio maana Kabila alipata nguvu. Na we Nangaa, weye na Berti Bisimwa, Watusi waisha kuwa macho, hawatawaachia pa ya kwamba nyinyi muwe wa rais wa hii nchi. Watakao kuwa wa rais wa hii eneo ambapo watachukua watakuwa ni Watusi.
Asante si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle, mzee dola kubwa. Pata habari, utaizarau leo, lakini kesho utaona faida yake. Wazalendo waza waza ni vita kwenda mbele.
Fika mwisho wetu kabisa, naye Dola Kubwa, moja kati ya wajeshi wa karibu ya William Amuri Yakutumba. Utuambie maoni yako iko namna gani? Unaweza ukaituma kwenye namba yetu ya mawasiliano +243 83 21 97 506. Unaweza ukasambazia wengine